Zaidi ya 5,000. Unazibuaje kwa wakati? Nikijibu ya kwako nitachelewa kujibu ya huyu mtu mwingine ambaye na yeye katuma hivyo hivyo. Kwa kikubwa ni kuvumiliana tu. Mimi niwavumilie na nyie mnivumilie. Analiona hili la kunivumilia haliwezi. Tena wenzetu hawa wamepiga hatua kubwa sana. Kama unakula ARV wanakupigia na simu muda fulani, bwana, kesho siku yako ya kuja kuchukua dawa. Ukiwa umepotea labda udanganye umehama. Lakini sasa hivi mpaka serikali yako ya mtaa watakufuata, timu itakuja kujua hali yako ikoje na kwa nini utumii dawa. Ni bora ukaenda huko, au ni bora, kuna wataalamu wengi nawaona kwenye mitandao, wengine hata kuzungumza hawajui, lakini wapo. Lakini kwa T.R.Msigwa hakuna miujiza, ni taaluma. Ikifeli njia hii tunatengeneza njia nyingine. Lengo tufanikishe, hakuna kurudi nyuma, hakuna kushindwa. Sasa ukichoka, hiari yako. Ukituitwa tapeli ni hiari yako, ni uelewa wako, hatukulaumu. Na ndiyo sifa ya Mungu. Hata mkeo anaweza akakushangaa tu. Unaweza ukafanya kitu kwa nia njema, yeye akakuona unafanya kitu cha ajabu, ni uelewa wake. Unatakiwa ujue kuona yeye uelewa wake ni huu, wewe uelewa wako ni huu, uone namna gani mnakwenda naye sawa ili mfike salama. Ukisema Msigwa tunafanyaje, nitakupa ushirikiano kwa sababu na mimi unanifunza. Naona kumbe mtu wa namna hii baada ya miezi mitatu imetokea positive. Kwa unaanza kusoma tabia. Sasa ukosefu wa pesa unashindwa kufanya vipimo vyote, lakini tunatafuta njia. Bwana, hebu tupite njia fulani. Kwa uwezo wa Mungu na baraka zake unaweza kujikuta unafikia katika lengo unalokusudia, unapata taaluma upya. Ndio maana nina formula za HIV zaidi ya 21. Ni kwa sababu ya kujifunza. Lakini sishangai hilo, namaliza mazungumzo yangu haya niliyosema mafupi. Kuna mgonjwa nimeletewa, nitoe ushauri wangu kwa mgonjwa huyo. Maskini ya Mungu kapooza na ana majeraha mengi sana, lakini hadi napewa taarifa hiyo, hospitali husika inamdai zaidi ya milioni 2, na wameshasema hatotembea, lakini bado inamdai milioni 2, na ni hospitali ya serikali, na wamesema kwa jinsi huyu mtu hapana, hawezi kutembea, lakini kila kukicha wanamhudumia. Nimeletewa ripoti hizo tena hapa hapa mezani kwangu, nimeletewa picha, nimeletewa na taarifa ya mgonjwa, nitoe ushauri. Sasa sijui na hawa tuwaite jina gani. Nafikiri nimeeleweka.